Na tukio limetokea jana jioni tarehe 16 mwezi wa 11 majira ya saa 1 jioni katika eneo la Kwa Matias ambayo ni kata ya Mkuza, wilaya ya kipolisi, wilaya ya Kibaha, barabara kuu ya Morogoro. Barabara ya Morogoro, gari la abiria la kampuni ya Sauli ya abiria kwa maana ya basi, kampuni ya Sauli namba T668 DCF Scania. Gari hii ikiwa inatokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro ikiendeshwa na dereva aitwaye Tito Gadau. Ile ambayo nimesema kwa Matias iligonga mwendesha bodaboda akiwa na abiria. Bodaboda iliyogongwa ni MC 606 CAQ Sun LG, dereva wake akiwa ni Edwin Rodrick maarufu kama Mwenda, huwa na miaka 25, ni mkazi wa kwa Matias. Huyu dereva bwana Edwin Rodrick alikuwa na abiria anaitwa Emma Ngole miaka 37, mkazi wa kwa Matias, ambaye alibeba katika pikipiki hiyo. Emma Ngole miaka 37, mkazi wa Kwa Matias, aliyekuwa abiria katika pikipiki ya bwana Edwin Rodrick alifariki katika ajali hii, na majeruhi ni bwana Edwin Rodrick ambaye pia yuko katika hospitali ya Tumbi, na mwili wa marehemu Emma Ngole uko katika hospitali ya Tumbi. Namba F3490 Sergeant Opoka Klaus Mbafu ambaye alikuwa katika hiyo point eneo hilo akiongoza magari alifika pale. Baada ya kufika pale, wananchi walimshambulia yeye pamoja na hilo gari kwa kutumia mawe. Kwa hiyo askari huyu naye akapata majeraha kidogo mwilini, akakimbizwa pale hospitali ya Tumbi na hali yake inaendelea vizuri. Kujeruhi askari na kuharibu lile gari, jeshi la polisi limefanya msako mkali pale katika eneo la tukio na kukamata watu 8 ambao tunaendelea kuwahoji kutokana na klipu mbalimbali zilizokuwa zimerushiwa zinawaonyesha hawa watu wote wakamata wakirushia ile gari mawe na wakirushia askari mawe. Kufanya hivi hakukubaliki. Ajali imetokea, sote tunasikitika kwamba ni ajali imetokea, tutachukua hatua kwa aliyeifanya, lakini kitendo cha wananchi kuchukua mawe na kurusha kwa ile gari ile na kuvunja vunja na kumshambulia askari aliyekuwa pale katika eneo la tukio akikubariki hicho kitendo.